Na maandiko inasema ya kwamba tujihadhari tusije tukaiga mitindo ya hawa watu wa mataifa ya kigeni.
Ukiabudu Yesu tofauti na mimi umekosea.
Nami nimewaonya wafuasi wangu kulingana na hii Pasaka.
Saizi wote wa Afrika, Yesu wenu ni mimi, na nimeanza kazi rasmi, na ninasema hii Tanzania niikomboe kwenye uongo.
Sisi hii Pasaka huwa hatuitendi, haikubaliki katika haya malango ya Yerusalemu. Maana watu wanataka waandamane, ama misemo ambayo watu wanasema ya kwamba wanataka wawe katika ya hali ya kupepa miti kwa ajili ya kutaka kumsulubisha Yesu.
Watu wamekaa kwa kudanganywa. Watu wanaambiwa twende tukakufanyie maombi, anakwenda kuombwa sadaka. Watu hawajui kwamba wanakwenda kuombwa wao.
Hata niliona ndugu mmoja Muislamu aka
Ah, Tanzania pia hajawachwa chini. Tanzania pia wametoa Yesu yao. Kenya wako na Yesu yao, Tanzania wako na Yesu yao. So tunangoja Yesu ya Uganda na tunangoja Yesu ya Kongo na tunangoja Yesu ya Rwanda, tunangoja Yesu ya Burundi, alafu tunangoja Yesu ya Somalia pia itapatikana kwa sababu ni wa Eastern Africa. Yesu wa Somalia pia tutapata, kwa sababu saa hii tuko na Yesu ya Kenya, tuko na Yesu ya Tanzania, wameshatokelezea. So tunangoja Yesu ya Uganda, Yesu ya Kongo, Yesu ya Rwanda, Yesu ya Burundi, Yesu ya Somalia pia watokelea. Tanzania hajawachwa nyuma. Tena amesema yeye ndio Yesu, wala sasa nafaa muabudu ni yeye ndio Yesu amekuja. Hiyo ni Yesu wa Tanzania unaona hapo, na Yesu ya Kenya. Hiyo kumbafu kama hiyo ukileta kwa dini ya Uislamu, kichwa yako na mwili yako unapata kama tumegawa. Upuzi kama hii si atoke kwa dini ya Uislamu. Hawa sasa ndio Yesu. Yesu amerudi na watu bado wanangoja Yesu arudi. 60 years bado wanangoja Yesu arudi. Na Yesu amesharudi wako Afrika hapa. So mwambeni wazungu Yesu amesharudi wako Afrika. Tanzania wako nao, Kenya wako nao.